Sako TV, we make it happen.
Nguo gani ndo unaniulizia? Kwani uzioni bro?
Sioni, niambie yule ambaye anaangalia kula aelewe.
Eh. Hii hapa ni designer. Kuna mtu alinidesignia fungu fulani.
Design.
Ukopi?
Polo ndo alisema alikopi hii style kwake kwenye ngoma yake mpya na Frank
Yaani unaona Frenxio.
sio.
Hivi huu muundo na kwao upo vizuri au unafanana?
Labda hakuna mtazamaji anayeona. Simamisha, unaona mtazamaji, unaona amekopi hajakopi?
Anisubiri, mi bado navaa,
Bado unavaa.
kwa hiyo relax kwanza.
Na mimi naona umekopi, ndio maana nasema tupe utofauti wa hichi chako na kile chao ili watu waseme yeye hajakopi kweli.
Kukopi utofauti. Yeye ameshona ni ilikuwa ni nani gani? Mfuko gani?
Yeye alishona mfuko wa nani, wa Magufuli.
Basi sasa huu
Kushona mfuko ni tofauti.
ndo swali tu.
Yote ni hii ukienda dukani yote wanaita ni mifuko.
Hamna.
Majina ya Magufuli alijiongeza baada ya kutoka.
Hamna, ile hii hapa ni gunia, ule pale ndo mfuko.
Na wenyewe ni gunia, si hii hapa. Mtazamaji, unaionaje hii gunia?
Huu ndo mfuko.
Hii sio gunia.
Huu ndo mfuko. Hii hapa ni gunia.
Kweli?
Ya.
Utofauti wa mfuko na gunia umekaa wapi?
Mfuko ni kitu ambacho unakibebea, nini, kitu kidogo ambacho unaweza ukawekea kitu ukabeba mkononi.
Ukashika mkononi.
Na gunia ni kitu ambacho unapakiza ndani vitu vikubwa na unabeba. Kwa hiyo ndio tofauti.
Kwa hiyo gunia huwezi ukabeba mkononi.
Utabebaje mkononi? Tu taratibu bro, eh? Umeweka mahindi imejaa gunia nzima. Naomba ukaichukua sasa uipeleke mkononi.
Kwa kwenye gunia huwezi ukaweka kitu kidogo ukabeba hivi.
Ya.
Mfano umeweka hata paka mle ndani.
Kwa lipi kwanza? Sasa paka unaibebaje kwenye gunia na
Ndo kawaida ambayo nabebwaga paka hivi kwenye gunia.
hamna, lazima ubebe kwenye mfuko. Funga kwa hapa hivi paka anakaa huko. Msanta pale ashaenea.
Ndio.
Eh.
Watu wanasema uko kimya sana. Hii imetokana na nini?
Najua niliwaambiaga so leo wala kesho, ambayo niliwaambia long time sana, nikamwambia kwamba wajipange. Na nikizani hata hili neno niliwahi kuliongea tulipokuwa kwenye kikao cha festival, niliwaambiaga kwamba wajipange wasanii wote.
Kwa festival ya mwaka huu uko vizuri.
Yani kitu ambacho mi cha kuwashauri wajipange. Kwa maana mimi nafanya vitu vya tofauti.
Na wewe unaanza kuwa rasta sasa, naona rasta nyingi.
Rasta. Mbona long time?
Sawa, lakini tumekuona umeapia leo kwenye hali ya fulani hivi ya kirasta rasta ambapo
Ya, mimi ni rasi kweli, na mpaka niliamua kujipatia jina la Asake kwamba mimi ni rasi.
Kushona kigunia kama hichi iligharimu kama laki ngapi?
Bro, mimi nasemaga kweli, mimi ushone cha kwako.
Mimi nataka kushona cha kwangu sasa.
Mimi nitakwambia nenda kwa Director Spy, atakwambia kwamba eti imegharimu shilingi ngapi. Ya, kwa
Wewe ndo ambaye umebudget video yako ambapo unatakiwa ulipe
maana mimi bajeti nzima nilimaliza, maana mimi kitu kikubwa ambacho mimi nakuga nacho, mimi naulizaga tu director, hii video inaweza kugharimu shilingi ngapi?
shilingi ngapi?
Ni hela kadhaa mimi nampa. Kwa hiyo vyovyote vile atakavyovifanya mimi yani nikivikuta fanya hivi mimi nafanya tu. Yeah.
Kwa hiyo hichi alidesign yeye. Kwa hiyo ndo amekopi sasa kwa kina Frenxio na Fo.
Yeye kama hajakopi.
Alifanyeje sasa?
Yule ameshona ni mfuko jameni, mimi nimeongea kwamba
Haya sasa tumekubali ni mfuko, lakini hivi vimanani hivi ndo shida.
twende taratibu.
Watu wanasema umekopi kwa sababu ya hivi vimanani.
Twende taratibu. Twende taratibu. Ukiangalia Dogo Modo anajiita Modo Tiger, Tiger Modo. Anaishi je nyumbani pale. Yule dogo alikuwa ni wa kwanza kuvaa, kalikuwa ni katishi ka nani fulani tu hivi, kasuta kadogo tu hivi, afu kanakuwa na nani nani hivi. Akavaa nani huyu Mario. Alivyovaa Mario vilikuja hapa nyumbani vikaja na brand, au tuseme Tanzania nzima ikaja na brand, lakini alikuwa ni wa kwanza kuivaa kabla hata Mario hajatoa video. Haya, amekopi nani? Alo kopi ni nani? Swali tu.
Sisi hii tuliona kwa sawa.
Alafu ni ile ile. Haya, tena dogo alivaa hii, yeye ndo alikuwa ni wa kwanza kuvaa hii. Kwa wote ambao wanatokaga hapa wanaenda huko mikoani, dogo ndo alikuwa ni wa kwanza kuivaa. Alivyo shuti Mario, yeye si ndio kwa namba 1. Haya, ika trend. Kwa nini sasa kipindi yeye aliitoa iku trend?
Kwa hiyo unataka kutuambia nini au waambie nini mashabiki wale walikuwa wanasema kwamba hii kimekopiwa hii?
Hakunaga kitu cha kukopi mzee. Yeah.
Kuwa kama kuna kitu cha kukopi kuna nini sasa?
Hivi nikuulize, unajua kitu cha kukopi? Kopi ndio waga kama naweza nikakopi mziki fulani. Sio kama mziki mtu huu mwaka na wimba hivyo hivyo nimekopi vile vile. Alafu na mimi na uposti nimekopi. Yeah, vile ndo nimekopi.
Sawa. Ngoja tuone umemalizaje kwanza.
Kasaco TV, we make it happen.